Amen.
Amen.
Haleluya, amen, amen, haleluya, amen, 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 haleluya, amen.
Oh, amen. Oh, amen. Haleluya, amen.
Karibu sote kwenda kumshukuru Mungu kwa sababu ametulinda na kutufikisha tena msiku ya Saturday ya leo, ili kwamba tupate kumkaribia, maana maombi ni mtu kuzungumza pamoja na Mungu na kusikiliza neno la Bwana ni Mungu anazungumza pamoja na mtu. Karibu sote kwa kuweza kumtukuza Mungu kwa kumuinua, kutupatia nafasi ya kumsogelea katika Saturday ya leo. Karibu sote kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunalishukuru jina lako, maana wewe ndio kimbilio letu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa kukaribisha mama huyo, kukaribisha dada huyo, kaka huyo, mtoto huyu, ndugu huyu, jamaa na marafiki mbele yako katika hiyo Saturday jioni.
Asante tena kwa muda mzuri kama na huu kusogelea utukufu wako kama nabii. Baba, tunasema ubarikiwe.
Bwana, tunabariki jina lako, sifa ni zako, mtakatifu wa Israeli.
Asante kwa ombi ya leo, nasema jina lako libarikiwe.
Wewe ni Mungu mwenye neema zote, mjuu sana, tumaini letu na tegemeo letu, msaada wetu, kimbilio na mfalme wetu wa amani, ambao Bwana tunayekutumainia usiku na mchana.
Hakuna mwingine kama na wewe Jehova Jireh, maana wewe ndio kimbilio. Hakuna mwingine kama na wewe, maana wewe ndio msaada. Asante Yesu, tunasema jina lako libarikiwe.
Pasipo wewe sisi kitu, hatuwezi lolote pasipo wewe, tunaweza yote ndani yake wewe tutiaye nguvu.
Asante kutupatia nguvu ya kukaribia tena hii mikutano, maana kwa jinsi batu wanajisikia, Mungu wewe unatosha na unaenea.
Kwa hiyo Bwana, maandiko nasema mahali wawili watatu wanapokutanika mbele yako kwa jina lako, wewe ni pamoja nao.
Asante kwa muda mzuri kama hii maombi ya fasting Baba, nasema jina lako libarikiwe.
Na unasema kama watu wawili watapatana na kuomba kitu kimoja mbele yako, hakika Bwana utaweza kuwajibia, na kile watakachofungua hapa duniani mbinguni kitafunguliwa.
Asante kutupatia nguvu tena kuombea watu wote, mfalme wa salama. Asante kimbilio langu, maana wewe ndio Mungu tukujibu na kuitika.
Kwa hiyo Bwana, tunakutana zaidi ya watatu na wanne, tuko mbele yako Bwana ili tupate kukuabudu, maana tunajua kwamba maombi Bwana ni silaha.
Tunaamini ya kwamba utatenda miradi yako, utaleta waliokupenda. Asante Yesu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio letu.
Katika saa za jioni tunakukaribia, tunakuja mbele yako Bwana, tukikuja kukushukuru kwa yote na uzima, pumzi ambao umetupa Bwana, ambao tumepokea kutoka kwako bure.
Ubarikiwe Yawe, upewe sifa Yesu. Asante kimbilio langu na msaada wangu, hakuna mwingine kama na wewe Yesu.
Asante kwa kutupatia afya. Kuna wengi wangetaka kukua mahali hapa, lakini hawapate ile nafasi.
Ubarikiwe Yesu, ubarikiwe Jehova kwa yote Yesu.
Kama sisi tumekaribia mahali hapa Bwana, hakika Bwana haiko kwa nguvu zetu, si kwamba tuko wazuri, lakini ni neema yako Bwana, ni kwa sababu umetupatia kibali ili tupate kufikia mahali hapa.
Maana hii ni muda mzuri kwetu, mfalme wa salama, maana tunaongea na wewe Baba, wewe wa mbinguni, maana unatupatia tena akili na mawazo Yesu, maana unatupatia kibali popote Yesu.
Jina lako lipewe sifa, mfalme wa amani, kimbilio na tegemeo letu, msaada wetu wa karibu, ni katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, kimbilio langu, maana wewe ndio msaada wa karibu.
Wewe ni Mungu mwenye neema zote, ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima.
Ubarikiwe na upewe sifa Yesu. Acha sifa zako zikurudilie.
Shukurani sikurudilie Bwana majeshi. Wewe ni Mungu mtakatifu, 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 Mungu mwenye neema zote, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante ubarikiwe
Katika hali ya maombi, maandiko yanasema Mungu wetu ni mtakatifu, aliyetuita ni mtakatifu, nasi tunayokuja mbele yake lazima tukue watakatifu kama yeye aliyetuita. Pamoja na hiyo, tunajua kwamba tunaishi katika dunia hii na dunia hii ni dunia ya dhambi, na sisi tunavaa mwili na mwili ni mwili wa udhaifu. Wakati wote tunamkosea Mungu kwa njia hii ama ile yenye tunajua na tusiyojua. Kwa hiyo tuko mbele ya Bwana, tutaenda kumwambia Mungu, we're gonna ask God to forgive us, because the Bible say someone who say you don't have a sin, you want to make God liar, because God cannot lie. Even when you say you don't have a sin, you deceive yourself. That's why today you're going to ask God to forgive you in order for us to pray. The prayer of sinners is noise before the Lord. Maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele ya Mungu. Kwa hiyo utaenda kumwambia Mungu akusamee, akuhurumie na tusamee sote, na usamee wote ambao wamekukosea, wale ambao unajua na wawekea kashirani, waambie Mungu awasamee na wahurumie, ili kwamba Baba wetu wa mbinguni apate kukusamee. Karibu sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele yako katika mchana wa leo, kwa wakati huu na muda huu na wakati huu na kwa saa kama na hii, ili kwamba tupate kukukaribia na kukusogelea.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele yako mfalme wa salama, maana wewe ndio msaada wetu. Tunakuja mbele yako Baba. Baba, tushukuru na ubarikiwe.
Hakika Bwana, tunaomba rehema zako na neema yako.
Baba, tuko mbele yako tukiyaomba rehema na neema.
Tukija mbele yako tukiomba, e Bwana, utusamee, uturumie e Bwana, maana sisi ni watu binadamu, watu ambao wanavaa mwili mwili ya dhambi, mwili mzito, mwili wa dhambi, mwili wa tamaa.
Baba, utusamehe Yesu, Yesu, Jehova, tunaomba rehema na neema juu ya maisha yangu, tunaomba rehema na neema juu ya maisha ya familia yangu, tunaomba rehema na neema juu ya mume wangu, juu ya watoto wangu wote.
Macho yetu na mawazo na dhamiri zetu, mwenendo wetu na miguu yetu, mikono yetu, akili zetu na feelings za maisha yetu ya mili zetu, wakati wote Bwana tunaomba utukubali na utusamee.
Baba, ukanirehemu katika Baba, mawazo yote uitakase unioshe, mikono yangu, osha milango yangu, unisamehe Baba, unioshe, unikubali.
Samee taifa lako, samee e Bwana wote ambao wamekuja katika prayer center siku ya leo.
Acha nikusogelee leo mbele ya watu, leo ukanirehemu Baba, wewe univunjavunja, unipondeponde Baba, acha
Samee kila yule ambao uko mahali hapa na wale ambao wako nje ya nafasi hii, wale ambao Bwana wako wametukosea.
Wale ambao wamekosea ndugu huyu, dada huyu, kaka huyu, mama huyo, Baba Bwana, tunaomba uwasamee na uwahurumie, nasi pia utusamee kwa kuwakosea pia wengine, maana sisi Bwana wenyewe tuko mbele yako si watakatifu, lakini tumekuja kwako ili kwamba tupate kutakasika na wewe, maana wewe ndio mtakatifu ya watakatifu.
Mbele ya uso wako Baba, acha Bwana Baba, utakase, takasa walio wako Yesu, Jehova, utawasamehe Baba, uturuhusu Baba, tunaomba rehema na neema Yesu, rehema na neema Baba, usituhesabie wingi wa dhambi Yesu.
Tunaomba utuoshe na utusafishe. Omba damu ya Yesu Kristo, omba damu ya damani, damu ya uwezo, damu ya Bwana ipate kutakasa na kuondoa na kukuondolea dhambi, maana maandiko yanasema damu ya Yesu inaondoa dhambi na itusafisha na uzalimu wote.
Oh, tunakutakasa leo katika jina Tutakase Baba, unioshe Baba acha damu yako ondoa dhambi ya makosa Yesu, ondoe magonjwa ndani ya mwili, ukombozi ndani ya mwili Baba, tusamehe Baba, utakase, tusafishe na damu yako ya damani, tusafishe na damu yako ya ushindi, tusafishe na damu yako ya uwezo.
Biblia inasema kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki, na atatusafisha kwa uzalimu na uzalimu wote ataiondoa. Omba Bwana kutakase, akusafishe Baba katika jina la Yesu. Biblia inasema uko mwaminifu ndani ya kitabu cha Yohane wa kwanza sura yake Bwana 4. Biblia inasema kwamba sura ya 3 mfalme amani, maandiko inasema kwamba wewe ni mwaminifu na wa haki, wakati ambao tunaposhuka na kunyenyekea na kuomba usamaha, na uko mwaminifu ili Bwana upate kutuondolea na kusafisha dhambi zote.
Acha damu yako ikaleta furaha dhambi ya makosa. Acha damu yako ikaosha dhambi ya makosa Baba, acha damu yako iondoe magonjwa Yesu, osha, nisamehe Baba, unifunike Baba, unioshe Baba.
Ndio maana Bwana tunaomba utuhurumie, ututakase, utusafishe Bwana. Samehe wote wanaotukosea, samehe nyumba yangu na watoto wangu, samehe jamaa langu lote, samehe ndugu zangu, samehe Bwana wa ndugu zetu wote, uwahurumie Bwana majeshi, uko mwema mwenye neema zote.
Acha damu yako endelee ikanioshe makosa. Damu yako endelee utakase Baba, damu yako endelee Yesu,
Kanisa lako Bwana wasamehe, samehe watumishi wako viongozi na wazee, samehe Bwana waumini wote katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu kwa jina lake Yesu, naomba rehema na neema yako. Wewe ndio mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Samehe kila Bwana wote ambao waliamini maneno ambayo ulitupatia, wale ambao wanatuita wazazi wa kiroho Baba, uwasamehe wa baba na wa mama, vijana na wasichana na wasichana, mahali pote walipo Bwana majeshi. Ninaamini ni wao ni kama mti ambao Bwana inapandwa, na maandiko yanasema wakati mti Bwana unapokuwa hautazaa matunda unakuwa tayari kukatwa, lakini mchungaji akasema Bwana uweze kuiacha hata zingine mwaka unaokuja unaweza katoa tena matunda, maana tutaipulizia, tutaitilia mbolewa katika jina la Yesu. Ndio tunawaombea usamaha, wahurumie wote kule wanaweza kukosea katika njia ile ama ile, wanaojua na wasiojua. Naomba rehema zako juu yao, uwatakase na wasafishe kila mtu kwa jina lake, mtakase na muondolee dhambi, usiwahesabie wingi wa dhambi katika jina la Yesu Kristo. Njoo Mungu mwenye neema zote, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu ya damani, damu ya uwezo, damu ya ushindi, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, uinuliwe na upewe sifa, utukufu na heshima, ni katika jina la Yesu Kristo. Panda mlimani, umwite Yesu anaweza. Panda mlimani, panda mlimani, umwite Yesu ana. Oh, panda mlimani, umwite Yesu anaweza. Panda mlimani, panda mlimani, umwite Yesu anaweza. Oh, panda mlimani, umwite Yesu anaweza. Panda mlimani, panda mlimani, umwite Yesu anaweza. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Oh, panda mlimani, umwite Yesu anaweza. Panda mlimani, panda mlimani, umwite Yesu ana, umwite Yesu anaweza. Suana, umwite Yesu anaweza, mwite Yesu ana, umwite Yesu anaweza, mwite Yesu ana, ambia Yesu anaweza, mwite Yesu ana. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, Baba niongoze, nimalize mwendo salama, nimalize mwendo salama. Oh, nimalize mwendo salama. Kweli nimalize mwendo salama. Oh, Nimalize mwendo salama. Oh, umwite Yesu anaweza, mwite Yesu kweli, umwite Yesu anaweza. Iyo, umwite Yesu anaweza kweli, umwite Yesu anaweza. Iyo, umwite Yesu anaweza kweli, umwite Yesu anaweza. Oh, umwite Yesu anaweza. Nimalize mwendo salama, mwendo kweli, nimalize mwendo salama. Iye, nimalize mwendo salama. Umwite Yesu anaweza. Yesu kweli, umwite Yesu anaweza. Iyo, umwite Yesu anaweza. Ndugu mpendwa, maandiko yanasema ya kwamba hatuwezi kitu pasipo yeye, tunaweza yote ndani yake atutie nguvu. Ambia Roho Mtakatifu, Roho ya Bwana akuongezee nguvu, akujaze, azitukuze ndani mwako, atupatie nguvu karibu sote kwa maombi. Maandiko matakatifu inatuomba Bwana majeshi kwamba tukikaa ndani ya neno lako na we Bwana ukiwa ndani mwetu, hakika Bwana tutafanya lolote ambalo tunalifanya, lakini tusipokaa ndani yako Bwana, hakika tutaweza kufanya lolote. Hakika ndio maana tunaomba Roho Mtakatifu, Roho yako Bwana majeshi, roho ya uwezo, roho ya ushindi, roho ya mamlaka, roho ya nguvu, apate kukaa pamoja nasi, mfariji, mwalimu, mwongozi anayetufunulia yale ambayo tusiyoyajua. Baba, tunahitaji Bwana roho ya nguvu. Maandiko nasema mtakapofika, mtakapongojea pale kwenye Yerusalemu kwenye chumba cha juu, mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, halafu pale mtakuwa washuhuda wangu katika Samaria, Yudea na Yerusalemu yote na mpaka misho ya dunia.
Acha nguvu za Roho Mtakatifu zikatembea, Roho Mtakatifu ziendelee acha nguvu zako zijae, acha nguvu zako zikatendeke, Baba, sababu yako, sababu ya yako, acha nguvu zikatendeke, acha nguvu zako zikatendeke, acha nguvu zako ziinuke Baba,
Hakika Bwana majeshi, ndio tunaomba Roho Mtakatifu, roho uweza, roho ya nguvu, atujaze, tuvike, azunguke, atujaze mahali hapa, hata wale nafasi hii, roho ya Bwana atawale kila mtu ambaye alifika mahali hapa. Roho yako Mtakatifu atuwezeshe, maana maandiko yanasema kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 13 ya kwamba tunaweza yote ndani yake yeye atutiaye nguvu.
Baba Roho utaongoza, acha Baba, tunaomba maana maombi, maana wewe ni Baba, kama wewe
Katika jina la Yesu tunahitaji tutie nguvu Bwana, maana sisi peke yetu hatutaweza lolote, hatutaweza lolote Bwana. Tuko hapo, tutumikishe Roho Mtakatifu. Tunafungua moyo wetu, tunataka ututumie kama vyombo, ututumikishe Mtakatifu, tuwezeshe Bwana mabwana. Maandiko nasema nimepewa niwapa uwezo ya kuweza kutembea juu ya nyoka na nge, niwapatia uwezo wa kuombea wagonjwa, niwapatia mamlaka ya kuweza kukemea mapepo katika jina la Yesu. Naomba roho ya Bwana, roho ya uwezo, roho ya ushindi, roho ya mamlaka apate kutawala nafasi hii katika jina la Yesu Kristo.
Kwako Yesu, tupate nguvu kutoka kwako Yesu.
Asante Bwana, maana uko Mungu mwenye neema zote, mjuu sana, mfalme amani, kimbilio letu na tegemeo letu, msaada wetu wa karibu.
Mungu endelea ukatujaza Baba, endelea ukatuchukua pamoja nasi Yesu.
Tunaomba roho yako Baba, roho yako atawale watoto na wandugu na wamama na wababa na vijana wasichana.
Wewe ndio msaada wa karibu, wewe ndio kimbilio letu Baba, endelea kuwa pamoja nasi Baba, ututembelee, maana yote tunataka kuwa pamoja nasi, maana yote tunataka kuwa pamoja nasi Baba, endelea ukatuingiza mahali hapa Yesu, uingize ndani ya maombi ya leo Baba, jaza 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 Baba, utujaze Baba karama zako, utujaze Baba uwezo zako Baba, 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 endelea ukatujaza.
Roho yako atawale nafasi hii, maana maandiko inasema ya kwamba katika ile siku za mwisho utamwanga roho yako juu ya vijana na wasichana. Roho Mtakatifu, roho ya nguvu apate kutawala nafasi hii, amimine karama na vipaji, amimine zawadi, e Bwana majeshi, amimine karama na vipaji, vipaji vipate kuripuka katika eneo hii, vipaji vipate kuripuka kati yetu. Roho Mtakatifu, roho ya uweza, tunahitaji zawadi za Roho, tunahitaji karama za Roho, tunahitaji karama, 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 karama za Roho Mtakatifu, maana karama zako Bwana ndio baraka zetu, karama zako ndio baraka zetu, karama zako Bwana, naomba karama za Roho Mtakatifu, zawadi za Roho Mtakatifu zipate kujia kila mmoja wetu kati hapa nafasi hii na siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa karama zako. Baba, asante kwa karama yako, karama za uombaji, karama za kutabiri, karama e Bwana za kusema kwa lugha mpya, karama za kuombea watu uponyaji, karama za ujuzi na ufahamu, karama za uchunguzi, karama za kutafsiri maono, karama, karama, karama. Naomba karama za kwa watoto wako, karama kwa kanisa, kwa kundi mzima.
Maana wewe unasikia. Ubarikiwe na upewe
Asante Bwana kwa karama, maana karama ya Josefu ilipata kumwinua na kumfikisha mbali. Tunaomba karama zako zilipuke kati yetu siku ya leo Bwana, watu wako wapatie karama, na kwa wale ambao watakapofika mahali hapa waongezewe karama katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Asante Yesu. Katika hali ya maombi nitapenda uende kupinga mipango ya ibilisi. Shetani ni mwenye wivu, hapendi kazi hii ili kwamba ipate kuendelea. Utaenda kushimamia kila mbinu za ibilishi, kila kitu. Magonjwa inakuwa nyuma yake na pepo, maprobleme inapokuwa inafatana maisha yako, na nyuma yake kuna kwa pepo. Shetani anafuatilia ukosefu na ukiwa kuna pepo. Kama hautaipiga vita, shetani halale usiku na mchana. Anajua mipango yako, anajua kazi zako, anajua njia zako, anajua nyota yako inang'aa vipi. Anashimama na tia milango inafungwa, unawekwa wakati huu, maana naamini ya kwamba Bwana iko kwa upande wetu ili atupiganie vita, maana vita si vyetu ila vita ni vyake. Napenda kwa hiyo wakati utapata kushimama, unaweza kushimama uombe jinsi vile Bwana atakapokuongoza, uanze kuwamakea na kuangamiza kila mbinu, kila mpango wa ibilisi. Karibu sote kwa maombi.
Katika jina
Katika jina la Yesu Kristo, nenda kuamakia na kuteketeza kila mbinu zote za ibilisi, hewa zote za walozi, mipango ya wachawi, mipango yote ambayo sio jina lako katika maisha yako, ndani ya maisha yako na mpango wa watoto wako, hewa zote za kuzimu, nenda kuziamakia. It's time for you to fight in spirit, to fight with the devil, because the devil is fighting your life and the devil never sleep.
Zote za walozi na ndani ya watoto wako, teketeza
Devil is always awake to fight believers.
kwa jina la Yesu Kristo teketeza mipango ya walozi, mipango mbaya kuleta magonjwa ndani ya nyumba yako, vunja, vunja, teketeza kwa uwezo wa jina la Yesu.
Now this time around, you have given the power of the Holy Spirit to stand and fight for devil, deny devil and chase him from here, chase him from here, kick him from here. He might live your life in mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu, mipango yote tunavunja, tunavunja, Yesu mabaraka zako katika ndoto yako, anaachilia katika jina la baraka yako, achilia katika
Enda kukemea kila mbinu zote za ibilisi, ambia shetani mwovu apate kuachilia kila kilicho chako katika jina la Yesu. Enda kuangamiza, enda kuteketeza, enda kubomoa na kusambaza kila mpango wa ibilisi isiyo jina lako katika maisha yetu. Toka, toka, toka. Sasa shetani, enda mahali pakavu, achilia watoto wa Bwana, achilia watoto wa Yesu, achilia watoto wa Yesu, achilia watoto wa Yesu, achilia baraka zao, achilia karama zao, achilia mpango yao, achilia njia zao, achilia makazi zao kwa jina la Yesu.
Yesu, katika
Magonjwa, achilia pepo za garagara, pepo za garagara, pepo za kuhangaika, pepo za garagara, pepo za magonjwa, pepo za kubloke madosie zao, pepo zote ondoka na mahali pakavu kwa jina la Yesu. Nakemea kila pepo, nakemea kila ya magonjwa, nakemea kila mauti, mablokaje, mafrenaje, hewa zote za mzito uzito ambazo zinazuiza watu kuonekana kanisani, za kufunga watu, kuongoza watu katika hali ya maombi, mipango ya kukua busy na ukataa kuwa na muda kwa kazi ya Bwana.
Katika jina
Nasema toka, nasema toka, enda mahali pakavu kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, teketeza, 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 teketeza
Bwana uko mwema, mwenye neema zote, Mungu mjuu sana, mfalme amani, katika jina la Yesu na haribu na sambaza na teketeza na vunja na teketeza pepo za mareseaux sociaux ambazo zimeinuka na kutia watu mu distraction. Hewa zote nazikembea, pepo zinatembea mtandaoni, hewa zote ambazo zinatembea katika mjini, pepo ambazo zinatembea mkartie, hewa za mauaji, pepo zote za uzinzi na ukiwa, hewa zote za mikoshi, balana, laana, naziamakia na teketeza na ichoma kwa moto ulao, na isambaza kwa moto ulao, na ichoma kwa moto ulao, na isambaza kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Kila hewa zote zinazotembea ndani ya maisha zote tunazivunja, Tunasimama
Asante Baba, asante. Enda kutangaza ushindi katika kila kazi zako. Sema niko mshindi katika njia zako. Sema niko mshindi. Shimame shetani, shimame shetani anguke, na Bwana shimame kama bendera ya ushindi katika maisha yako, na shetani anguke, asambaratike katika maisha yake. Mipango yote ambayo shetani yuko anapanga ikuwe ni ile sans effet. Kila mishale ambayo anakutupia ikuwe ni ile sans effet. Kila mitego amekutegea, wachawi waanguke ndani yake wenyewe, wale wa mazisio wa maikaria wa Rose Croix, wale ambao wamegeuka kwa ajili ya kujifanya kuwa wenye nuru, wanaonekana mbele yako ili wakuangushe. Enda kuambia wenyewe waanguke katika shimo zile ambao wanakuchimbia katika jina la Yesu. Wepeke wa shetani wachawi, wale ambao wanainfluence watu ili kwamba wapate kutupiga vita, Bwana anasema wepeke waanguke, waanguke ndani ya shimo zao, ndani ya mitego yao, ndani ya kila mpango yao ambayo iko mbovu, na tambaza kambi yao, na wote walipangana kuja kwa njia moja, na wasambaza kwa njia saba, toka kwa jina la Yesu.
Acha peke maisha yako,
Asante Baba, asante. Hey, ninahitaji neema
Ndiye Baba, ndiye Yesu, tenda kazi yako, tenda kazi yako, tenda kazi yako, tenda kazi yako Yesu, maana wewe ndio msaada wa karibu, hakuna mwingine.
Katika jina la Yesu, naomba Bwana upepee. Bwana, tunatangaza sema kwa Jehova Nisi katika kila projet.
Kazi yako acha utimize Baba, timiza kazi yako Yesu, timiza kazi yako Baba, timiza kazi yako Yehova.
Tena Baba, kama Jehova Nisi, mukila projet zetu simama kama Jehova Nisi, kila mpango tunakamata kwa ajili ya ufunguliwa kwa kanisa mahali hapa, maresources zote ambazo kwa bloqué zipate kufunguliwa.
Asante Yesu, asante asante Yesu.
Baba, kazi ni yako, mimi sijui la kufanya, lakini wewe unajua la kufanya.
Baba,
Ndio maana Bwana mabwana, nakupatia kazi yako Bwana. Wakati unapopita kwa kazi, unasema tuichukuje kwako, tuondoe ile mizigo mizito na tukupatie, lakini tuchukue nira yako, maana nira yako ni mwepesi na ni laini. Ubarikiwe na upewe sifa, utukufu na heshima.
Upewe sifa Yesu,
Shukurani sikurudilie, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante, maana uko Mungu mwenye neema zote. Twende kuombea ibada za kesho. Tuambie Bwana peke onekane katika ibada za kesho, mahali pale watu wengine watakapoabudia kwenye kanisa la APGCI katika nchi ya Afrika. Bwana onekane ndani ya makanisa za Mennonite na makanisa zingine zote, tuzikabidhi katika mikono ya Bwana. Tuambie Bwana peke onekane, apate kuleta watu kwenye makanisa, watu wakuje kukutana pamoja na Yesu, wasije kutafuta binadamu, lakini wakuje kukutana pamoja na Mungu, na Mungu peke wafungulie milango, waijulikane kwamba Bwana amewaita kwa kazi. Karibu sote kwa maombi. Baba, tunakabidhi makanisa zote mkononi mwako, maana ulitutuma hapa ili kwamba tupate kuvua nafsi, tuhubiri neno lako kwa mataifa, wakuwe wanafunzi wako.
Leo tarehe Baba, makanisa yote Baba, angalia mbele ukaangalia
Hakika Bwana, kesho ni siku ya kuabudu. Ndio nataka Bwana uweze kukutana pamoja na watu.
leo katika
Leta watu kutoka kuume, kushoto, kaskazini, magharibi na mashariki, katika ibada mbalimbali na makanisa mbalimbali.
wakiabudu kwako Baba, wakiabudu kwa wanadamu, yako Baba, waoneshe yao, wanyenyekea Mungu kwako Yesu.
Wale ambao wanakutafuta Bwana majeshi, tunakabidhi watu wako Bwana, Wakristo na wale wasio Wakristo.
Leo
Leta watu uwatoe katika kidunia, uwalete kwako siku ya maibada, makanisa zijae.
ukawatenda Baba,
Leta watu. Yeye anasema kuna anayekuja kwako isipokuwa ulimuita. Tunakabidhi makanisa zote mkononi mwako Bwana, na ibada ya kesho ya asubuhi na jioni, yote tunakabidhi mkononi mwako, makanisa zote mahali pote walipo.
watu wako Baba, leo ukagusa Baba, angalia watu waponye Baba, walete Baba, walete watu, walete watu kwako Yesu, walete Baba, hata roho yako Leo watu
Bwana, leo tunahitaji Bwana uende kugusa watu. Biblia inasema kuna wanaokuja kwako isipokuwa uliwaita, na kama unawaita Bwana hawatatoka vile walivyokuja. Uende kuwaleta Bwana, na kesho wakuwe na ushuhuda kutoka pande zote, maana Bwana tunaamini umewatendea.
wakosea mwanadamu, walete Yesu.
Asante kwa jina la Yesu Kristo. Katika njia ya maombi tutaenda kuombea wagonjwa. I need us to gonna pray for the sick. I need you to raise your voice because one day when you was sick, someone prayed for you. So you have to pray also to other people too when they sick right now. There is so many people are sick. You don't know them. Either you don't know them, even if you don't know them, even if you know them, you have to pray for them in general, to pray for the sick people who are sick, who are in the hospital, even here, to pray for them. Some people are home because they don't have even medication. Tell God to heal them miraculously. Twende kuomba Mungu apate kuponya wagonjwa kimiujiza.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu Baba, wewe wewe
Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, katika hali ya maombi tunakabidhi wagonjwa wote mkononi mwako.
katika hali ya maombi ya magonjwa ambayo tunakuonyesha wewe
Nataka Bwana upeke ukutane pamoja na wagonjwa, upate kuwaponya wagonjwa wote ambao wanatazama.
leo kaonekana
Kwa hiyo wakati nataka wapokee uponyaji, wale ambao katika hospitali nataka wapokee uponyaji.
leo ukivunja teketeza ile simu ndani ya
Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
leo
Wagonjwa ambao wanagonjwa kansa, wagonjwa ambao wanagonjwa diabetes, wagonjwa ambao wanagonjwa malaria, wagonjwa ambao wanagonjwa leukemia, wagonjwa ambao wanagonjwa magonjwa ya kila namna, naomba Bwana upokee uponyaji, naomba upokee uponyaji.
hata wote walioko
Bwana gusa roho zao, Bwana uwaponye, Bwana uwaponye, Bwana uwaponye, Bwana uwaponye, Bwana uwaponye, Bwana uwaponye, waponye, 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 waponye kwa jina la Yesu. Asante Baba, asante.
Na macho yako tu ukagusa Baba,
Maana wewe ndio Mungu mwenye neema zote. Baba nasema uwaponye, Baba naomba uwaponye, mkono wako ambao ufupike, sikio lako si ngumu kuwasikia, acha uwaponye, maana unafika mahali hapa kwa wakati wote, unafika mahali pote kwa wakati wote.
Baba, angalia Baba, tenda Yesu, tenda leo
Uwaponye mahali pote upo Baba, uwaponye Bwana, uwaponye wagonjwa, uwaponye wagonjwa, uwaponye wagonjwa.
maana Bwana
Wale ambao ni viwete wanaikaa kwenye viti wasimamishe, wale ambao viwete wanakaa kwenye viti wasimamishe, wale ambao wanagonjwa katika tumbo, wale ambao wanagonjwa kwenye kichwa, wale ambao wanagonjwa kwenye mishingo, wale ambao wanagonjwa macho, wale ambao wanagonjwa vikohozi, wanaogonjwa mahoma, wanaogonjwa malaria, wanaogonjwa ukimwi, wanaogonjwa kanseri, wanaogonjwa diabete, naomba Bwana uwaponye katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba, ni katika jina la Yesu. Katika hali ya maombi tunaenda kuombea wandugu ambao watoto wetu ambao wanakaa katika manyumba katika pumziko. Watoto wengi wanakuwa katika pumziko, ndio wakati wanafanyaka kuharibika. Mwambie Mungu aprotege watoto wetu, aendelee ku maintain education yao mahali pale walipo, na Mungu aendelee kutafutia wale ambao wanalipaka masomo, Mungu apate kuwapatia pesa ili kwamba wapate kulipia watoto shule, na Mungu aende kutufungulia milango, Mungu apate kutupatia pesa pia ili tuweze kusaidia wengine ambao hawajiwezi. Karibu sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, katika kipindi cha vacation, watoto wetu katika shule, katika manyumba wako shuleni, Baba, tunataka waprotege ili Bwana majeshi wasipate kuiga vitu visivyofaa, lakini Bwana majeshi wapate kulinda shule, wapate linda education yao ikuwe mzuri, wanaporudi kwenye shule waweze vizuri, waweze vizuri.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mfalme wa sababu unalia ya Endelea Baba, Mungu endelea kuwalinda watoto, Mungu walinde, walinda mikono yako. Baba, wote wenye wameenda kulisha na Baba, Baba endelea ukawapatia Baba akili, endelea ukawapatia akili, wacha mtoto sawa.
Wale ambao wanakosa, Bwana, wanakosa nauli, tunataka wanakosa pesa ya kulipa shule, Baba, tunataka upeko tuwezeshe ili Bwana majeshi tupate kuweza kuwasaidia, na wale ambao hawana wafungulie milango pia, wale ambao hawana kazi wapate kazi, ili kwamba Bwana mabwana wapate kuwa na uwezo wa kupata kusomesha watoto zao, ni katika jina la Yesu Kristo.
Baba, endelea ukawaprotege. Bwana, endelea ukawaona ukawarekebisha Baba, endelea kanisa Bwana ya Yesu. Endelea kuwaongoza hivyo Baba, endelea ukawaongelea na habari yako Yesu. Wale wanapokuwa kule, Mungu endelea ukawagusa, Mungu walinde, wazunishe damu yako, shetani asiwakaribie.
Asante Bwana, wewe ndio mwenye neema zote, waprotege na walinde, ili kwamba Bwana wasiweze kupotoka kutoka katika njia mbovu wakati katika pumziko.
Mungu endelea ukawalinde Yesu, endelea ukawalinda Jehova, ukawaonyesha Yesu, wewe ndio baba yetu zaidi, uwalinde Baba, mabaya siwafikie Baba, uwapatie hekima, wapatie na akili Yesu, wapatie kibali Jehova.
Wengi wanaingia katika mambo siyofaa. Ndio maana Bwana majeshi waprotege contre mambo mabaya, ili kwamba Bwana wanaporudia kwenye shule na kule waprotege katika mambo mabaya ambayo shetani anawapangia kwenye shule. Baba, wawezeshe, wapatie akili mzuri wakati wana experience pamoja na wazazi wao katika mwingine.
Asante Yesu, barikiwe na upewe sifa Yesu.
Ubarikiwe na upewe sifa, utukufu na heshima. Shukrani sikurulie. Katika hali ya maombi tunaenda kuombea wafungwa. Tuambie Bwana apate kuwafungua katika magereza walio ndani. Kuna magereza ya kiroho pia ya kimwili. Wafungwa wanafungwa katika magerezani kwa sababu ya makosa yao. Wengine wanasingiziwa pia. Wengine wameambiwa maneno ambao wanasema hawataendelea ni ufungwa. Wengine wamezika nyota zao. Hiyo yote ni ufungwa. Tuambie Bwana apate kuweza kuzifungua nyota za watu zinavichwa. Bwana apate kuzifungua. Na maisha ya mtu unaweza kuonekana kama uko mzima, unatembea uko huru. Wakati mwingine watu huku umefungwa na watu ambao wasikupende. Unaonekana kama unapendwa na watu, lakini sio kila mtu ambaye anakupenda. Na wanaokuonesha meno meupe hakusema kwamba wanacheka. Wakati wengine wanakuonesha meno kama vile majiwe ya kukupigia ama ni chuma za kukuumiza. Kwa hiyo wakati unakuambia Bwana yeye peke apate kufungua wafungwa, na wewe mwenyewe ujidelie na maneno ya watu ambao walisema mabaya juu yako, ujifungule, ujifanyizie auto deliverance ya kujiachililia kutoka katika kila kifungo ya masemi na kila mishale ambayo shetani ameweza kuipanga na kutumia watu ili wapate kufunga. This is a time to pray for yourself, to pray for other people who are in a bondage of devil, of sin, because watu wengine wanafungwa katika dhambi. Tuambie Bwana apate kuweza kuwafungua. Na wewe mwenyewe kama kuna character yenye haiko good before God, before your people, before your family, unaambia Bwana, remove me from this bad character. I need to learn to be good, to be humble, to be humble and kind. Anaambia Bwana, if you have a bad character that it not make you be good, tell God to open, to remove it, to deliver you from that bad character. And the same way, if you know someone who has a bad character, pray for them. Na vile vile uende kuwaombea wale ambao wanajikuta wako katika hali mbaya, tabia mbaya, ambao wanafungwa na hewa mbovu. Karibu sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti,
Kwa hiyo wakati na kwa muda kama na hii, kuna watu ambao wanafungwa na mipango ya mwovu shetani.
tunajua wanafungwa, tunawajua watu tunajua
Na shetani anawaambia kwamba hawataendelea mbele, ya kwamba maisha yao iko chini ya ulinzi.
hawataendelea mbele.
Wengine wamezika nyota zao, wengine wamezika maisha yao, wamewaongelea maneno mabaya kutoka kwa washangazi wa mjomba na wababa na wazazi wale ambao wamechukia watoto zao.
Tunajua wengine wengi wanasema hawatakuendeleaka na Baba,
Kwa hiyo wakati na kwa muda kama mkononi mwako, maana ulikuja kufungua na kutangaza mwaka wa amani kwa wote ambao walikuwa katika ufungo na kuwatangazia uhuru wale ambao wanafungwa.
wenye wanafunga ile kamba zao zote kuwaletea wafunga wafungue, lakini bali wameletea manyota zao, Baba ukawafungue.
Kwa hiyo wakati na kwa muda kama hii, nataka Bwana wafungue katika jina la Yesu, wafungue kabisa, kata kila kamba zote ambazo zilikuwa zinawafunga, kila chene zote ambazo zilikuwa zinawafunga, kila minyororo yote ambayo ilikuwa inafunga maisha yao, ambayo inafunga safari zao, naenda kuikatakata, naenda kuibomoa, naenda kuisambaza sambaza, naenda kuivunja roho moto la na kuteketeza kila kamba zote ambazo zinawafungwa Naenda kuzifunga kwa jina la Yesu.
Yesu, endelea ukalinda Yesu. Baba, kama mnyota yako Baba wafungue, hata kama Baba mwenyewe Yesu, endelea ukafungue, waliofunga wafungue. Baba, kata kata kila zote, hata kamba maneno zote za ufungwa zote, endelea ukazibomoa. Baba, endelea ukazibomoa maneno zote, zote, endelea ukazibomoa. Zishindwe kufunga watu kwa jina la Yesu.
Wale ambao wako katika magereza wafungue Bwana, kwa makosa yao, makosa na gereza hiyo iwe mafundisho, wasome Bwana kitu kutoka katika ile magereza ambayo uko ndani, katika jina la Yesu Kristo.
Simama Baba, wafungue. Simama Baba, Mungu, pasule machupa, wameshaingia manyota. Yesu, wenye roho za gereza imeingia, wenye walishazika maroho za watu, Mungu wenye leo unazifungua, wenye walishazika manyota za watu, Baba, wenye leo unazifungua.
Asante Bwana, wewe ndio mwenye neema zote, mjuu sana, mfalme amani. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nenda Bwana kwa kubomoa na kubomoa, kusambaza kila minyororo na kamba ambayo shetani amefunga taifa lake, taifa la Bwana.
Asante Yesu, komboa machupa walishaingiza watu, komboa machupa kufunga watu. Baba, leo fungua Yesu,
Nenda kuikatakata, nahitaji moto lao upate kuchoma kila kambi ya shetani ambayo imeblokia watu kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru katika kila jambo ambayo tumeombea mahali hapa.
Asante Baba kwa kila jambo yote Baba tumeomba hapa.
Tunasema asante kwa sababu tumekuwa washindi juu ya washindi katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe na upewe sifa, hata sifa zako ziko mazito naamini kila mahali.
Maana Bwana, kila kitu kimefunguliwa, kazi yako imefunguliwa, kazi yako imetendeka, kazi yako imetendeka na mipango ya kazi yako imefanyika.
Naamini ya kwamba kila makazi makanisa imefunguliwa, nyumba zimefunguliwa.
Ubarikiwa Bwana, milango ya baraka ya kipesa, milango ya kazi, milango ya kazi yako Bwana, milango ya kazi yako imefunguka Bwana.
Baba, asante, ubarikiwe na upewe sifa. Baba, asante kwa kufungua kila milango yote ya kazi.
Umefungua milango kwa dada huyo, kwa mama huyo, kwa kaka huyo, kwa wandugu wako, kwa papa huyo, kwa mtumishi huyo, kwa kanisa hili Bwana umefungua milango.
Baba, asante kwa kufungua mabaraka ya pesa. Asante Yesu. Baba, ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima.
Tunasema asante Yesu.
Shukurani zikurulie. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Katika maombi nilimwita Bwana, akanisikia ye, acha nimwite.
Katika maombi
Katika ombi nilimwita Bwana, akanisikia ye, acha ni Oh, katika maombi nilimwita Bwana.
Bwana akanisikia, acha nimwite.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako katika mtukufu na heshima.
Tuko mbele yako
Shukurani zikurudie Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa muujiza wako ambao Bwana unaenda kutenda katika hii wakati na kwa muda kama na hii na siku kama na ya leo. Utakapotenda muujiza, watu watakapoona yule uliyomtendea watajua, watajiuliza ni nani aliyefanya hii, na watakapoweza kusema kwamba ni Yesu, wengi watakuja kwako, watasema Bwana, na sisi tunataka ututendee. Bwana, tenda Bwana, ili jina lako lipate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, wewe kujitumikie kazi, maana kazi ni yako Bwana. Ubarikiwe na upewe sifa. Tendea mama huyu muujiza, tendea baba huyu muujiza, tendea baba huyu muujiza, tendea mama huyu muujiza, tendea kijana huyu muujiza, tendea msichana huyu muujiza, tendea mtoto huyu muujiza, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu uko mwema. Wewe ndio Mungu mwenye neema zote. Ni katika jina la Yesu Kristo. Naomba ujibie mahitaji ya watu wengi.
Naamini ya kwamba unaweza Bwana, unanitendea pamoja na kufanya
Wengi wako na mahitaji sahihi kwa hii wakati. Bwana, uweze kuwasaidia, uweze kuwajibia mahitaji yao. Kwa hiyo muda watu wako mbele yako Bwana, na wote ambao walikuja mbele yako Yesu, angalia roho zao, angalia akili zao, angalia mawazo yao, angalia ombi zao, angalia kile wanachokihitaji.
ubarikiwe na upewe
Maandiko nasema kabla hatujasema unakuwa unajua mahitaji yetu, na kabla hatujakuja mbele yako unatujibia. Hakika Bwana, ninaamini ya kwamba Bwana umetuona na umetusikia na unaamua kutenda. Ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima. Shukrani zikurulie. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru, amen. Nitapenda tuweze kuomba juu ya wasafiri, wale wanaotembea kufanya kazi ya Bwana na wale ambao wako katika safari, wanaandaa masafari. Ndio, katika mji wa Marekani kuko masheria yake, lakini Mungu anavunjaka sheria ya mafalme, maana Mungu ndo anainuaka mafalme kuwa wafalme, na sheria ya Bwana iko juu ya sheria ya kila mfalme. Ndio maana kunaweza kuwa kuko sheria kwamba watu hawataingia na kutoka, lakini Mungu yeye anaingizaka watu. Kama sheria ya Nebukadneza iliweza kuzuizwa, na ndio maana Mungu yule aliyetenda pamoja na Danieli pamoja na Meshaki na Shadrake ni Mungu wetu leo. Tunaenda kuomba wandugu ambao katika safari, ambao wameanza safari zao, wengine wanaanza safari ya ukimbizi, wako katika safari, tuambie Mungu afungulie njia. Wale ambao kunatembea kufanya biashara mbalimbali, ambao kunatembea kufanya injili, na sisi ambao tuko na mipango ya injili, Kila dokima yote ambayo ilikuwa inaandaliwa ili ipate kufanyikiwa, kusudi ipate kufanyika kama ma citizen, kama ma passport, kila mwana anatafuta passport aipokee, kila anataka citizen aipate kwa urahisi. Tuambie Bwana peke onekane shimami katika ile citizen ya mama na citizen ya watu wengine wote ambao wako na mahitaji kama vile tulio nao, na wale ambao wako na safiri, wale wakimbizi ambao katika masalamu sika, na watu ambao wako na kwa declare kuitiwa, wale wanaita wabibi zao na waume wao, wale wanaita familia zao, wanaita watoto wao. Tuambie Bwana yeye peke apate kufungua safari. Karibu sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna watu wamefika hapa wameacha watu wao katika nje ya makambi, na mimi naamini ya kwamba wewe peke uliumba watu kuwafanya kuwa family, na wewe ndio Mungu ambao unatiaka unity ndani ya familia.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, wewe ndio Mungu wa mbingu na dunia hii. Hakuna mwingine alikusaidia kuumba hii dunia.
Kwa hiyo tunataka Bwana majeshi, Mungu mwenye neema zote, nataka Bwana wa majeshi, jinsi ulivyofungua safari kwa wengine, fungulia safari kwa wale ambao wanabaki pia, na jinsi ulivyotufungulia sisi pia fungulia wale wengine ambao ulitufungulia kwa wakati mgumu.
Mungu uliumba ulichoka Baba. Angalia mwanadamu kwa jinsi anatembea kila siku ndani ya hii. Umetufungulia safari Baba.
Ilikuwa wakati wa election, wakati ambao Obama alikuwa anafanya election ya mwenye anaingia kwenye kiti kwa hiyo wakati.
Baba, uliyefunga miujiza yote. Mungu anakuingia watu kila uliumba,
Na ndio naamini ya kwamba na kwa hiyo wakati kuna mambo iko nguvu kuingia na kutoka. Ndio maana Bwana, hata kama sheria imewekwa, na tunaamini ya kwamba sheria yako iko juu ya kila sheria.
uliumba wewe watu wote. Mwenye anaweza toa sheria hii, wewe wakimbizi.
Ndio maana sasa tunataka Bwana uweze kuwafungulia watu, maana kwako hakuna kibambazi, iwe kibambazi ya sheria, iwe kibambazi ya barua, iwe kibambazi ya yoyote, hakuna.
Mwenye anaweza toa sheria, tafuta sheria isiyojulikana kwako, wewe peke umrudishie sheria yake.
Kila anayekuogopa Bwana lazima umtendee haki. Na ndio maana Bwana, haki ya kuingia na kutoka ni ya kila mwenye anakuita kuwa Bwana na Mwokozi, ya wazuri na wabaya, wote wenye mwili, wewe ni Baba Mungu wao.
Mungu, tenda haki ya mwanadamu, tenda haki ya mwanadamu Jehova. Kwenye kuko declare wenye washakuwa maasalamu, Mungu fanya kwa ujuzi, Mungu kusema watu waweze toka na kuingia.
Kwa hiyo tunawakabidhi wote mkononi mwako, maana wakati unapotenda haiko mpaka unaangalia tabia za mtu, lakini unatendaka ili kwamba jina lako lipate kutukuzwa.
Angalia mikamati ya citizen Mungu naiacha mbele yako, wala sijue nchi, sijue kuongea.
Kwa hiyo Bwana, nataka mwamba watu wapatie citizen, kama vile Janet umpe citizen, leta citizen mapassport kwa watu wangu hawajua kuongea.
Wewe angalia wakati wa yangu na ulimwengu ndio wanafanya chochote yote.
Haya Bwana, nataka upe kusema pamoja nao. Maandiko inasema watakapofika mbele ya wakubwa utawapatia Roho Mtakatifu, na Roho atasema maneno ambayo wasiyojua, na wasiogope, maana utakuwa pamoja nao.
Pia maana sisi wewe peke ufanyishia ndani ya ulimwengu.
Hakika wale ambao katika nchi za mbali, ambao wameachwa katika mainchi za mbali, nataka Bwana uwatendee, upate kuwatendea, upate kuwafungulia safari.
Asante Jehova nchi yako.
Ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima.
Baba, naomba uone huruma mipaka ya nchi yako.
Wale wanaotembeza injili Bwana, nataka upe kushimama pamoja nao, utembee pamoja na wamisioneri, tembea pamoja na wanatembeza injili, usiwaachilie na usiwapungukie kamwe.
Simama pamoja na hao watu, Baba, endelea ukawaangalia. Mungu, usiachililie mtu mahali anatia mipaka juu ya watu, juu yako Baba, uko juu ya hii mipaka yote.
Asante Yesu, maana uko mwema mwenye neema zote. Ubarikiwe na upewe sifa, utukufu na heshima, shukrani zikurudilie.
Mungu, tenda kazi yako, ubarikiwe na upewe sifa.
Asante kwa sababu wewe ndio Mungu mtendaji mwenye unatendaka. Mungu wa kuita na kuitika ni wewe.
Asante Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Asante Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, ni katika jina la Yesu. Asante Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima. Nitapenda mshukuru Mungu. Kuko vitu ambao ulitaka uombe, lakini sasa haukuviombea. Mungu ameviona na anavijua na anasema kwamba atakupatia. Kwa hiyo nataka umshukuru tu na kwamba umepokea vyote vyenye ulikuja kuomba. Umshukuru tu kwa sababu Mungu amebadilisha maisha yako. Umshukuru tu maana amekujibia. Umshukuru tu kwa sababu ametenda, amekuona. Maana maandiko unasema kabla haujakuja kwenye maombi alikuwa anajua maombi yako ni gani, na kama haujaomba alikujibia. Karibu sote kwa maombi.
Baba,
Nenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kabisa na kushukuru.
asante kwa yote, ubarikiwe Yesu. Asante kubariki na pesa Baba, ubarikie na kila chochote kenye kiko ndani ya roho yako.
Nasema asante kwa sababu umefungula milango. Ubarikiwe kwa sababu milango iko wazi. Uinuliwe kwa sababu Bwana umetenda. Asante kwa sababu umetenda.
Asante kwa utendaji, asante kwa citizen, asante kwa sijui, asante kwa kutuoji.
Ubarikiwe kwa utendaji wako. Asante kwa kuponya. Asante kwa kufungua mengi ambayo umetenda. Sina uwezo wa kuweza kuyataya yote, lakini umefanya kila kitu.
Mungu asante, asante kwa
Umetenda Bwana. Asante kwa kazi yako Bwana. Ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima.
ubarikiwe Yesu.
Shukurani zikurudilie.
Asante kwa kufungula milango yote.
Yote ambayo umetenda Bwana, sifa ni zako. Maana sifa ni zako tu. Maana ule mtu ambaye alikuwa anagonjwa ilibidi apate kugonjwa ili kwamba upate kuweza kupata sifa.
Asante kwa uponyaji ndani ya nyumba yangu Yesu. Asante kwa deliverance ndani ya nyumba yangu Baba.
Ndio maana ulisema magonjwa ya Lazaro haiko ya kufa, lakini ili utukufu ipate kurudilia. Na maandiko yanasema kwamba Bwana ule aliyekuwa kipofu kutoka kuzaliwa, anasema hakufanya dhambi ama wazazi wake, lakini ilikuwa ni kusudi utukufu upate kurudilia. Ndio maana Bwana ubarikiwe na upewe sifa, utukufu na heshima. Shukurani zikurudilie, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tunaomba kila mtu atashukuru Mungu. Tutaanza na Salomo, tutashukuru Mungu, kisha Moses. We will start with Solomon, Gonna thank God for what God has done. After then is Moses, then is Divine, then is Mama, then is me, and then is everybody is the sweet. Tutaendelea vile vile. Karibu Solomon kushukuru Mungu kwa yote ambayo imepita. Omba.
Thank you, God, for making us wake up today in a wonderful morning to get up and thank you and talk to you and say hello. Thank you for giving us the strength to come to prayer. In Jesus' name.
Moses.
Thank you, God, for making us wake up, for making us wake up feeling very good. Thank you, God, for keeping us safe, making us healthy, so I can go to church. Amen.
Amen. Karibu Divine.
Okay. Father, in the name of Jesus, thank you for everything. You have gave me a family and two parents, because some kids do not only have one, Father. You have protected me and covered me with your blood and everybody in my family. And you have gave me all I needed. You gave me home. You gave me parents that could provide food and clothes. Father, you gave me time to go to school, to grow up, Father, in Jesus' name, amen.
Amen. Karibu Mama Janet.
Tunalishukuru jina lako, tunasema ubarikiwe Yesu, maana wewe ndio msaada wa karibu. Nashukuru kwa yote, maana uko pamoja nasi. Nashukuru kwa yote yenye unatutendea, maana tunakuomba unatusikiaka. Naamini kwa yote yenye tunaomba mahali hapa, yote tunaisikia na utaitendea Baba, utaifanyia kazi. Asante kwa kutupatia tena hii muda. Tunalishukuru jina lako, maana unatujua kuliko sisi tunajijua. Wewe ndio mtendakazi ya kila kitu yote. Unaona kila kitu yote na unasikia kila kitu yote tunaombea. Ninaamini utatenda na umetenda. Nasema asante na jina lako lipewe sifa. Asante kwa yote, wote wanaokuwa kuwa wana haja hii ya maombi, naamini ya kwamba utawagusa, maana tuliwaombea, utawagusa. Asante kwako Baba, ubarikiwe na upewe sifa kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Karibu tuombe, leta tuombe. Baba, tunasema asante kwa sababu uko mwema. Ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima, shukrani zikurudia. Ubarikiwe kwa sababu tulipokuja kabla tufike hapo ulikuwa umetujua na ulijua kuja kwetu hapa na ulituandalia kutupokea. Na tunapofika mahali hapa, Bwana, asante kwa sababu umekubali kuja kwetu hapa na pia maombi yetu yamekubaliwa na wewe. Na kabla hatujasema neno, ulikuwa tayari umejua nini ambao tunataka kusema. Na kabla tulikuwa tujaomba, umetujibu. Ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima, maana yote umeyajibu. Muda ambao unabaki ni nikabidhi mkononi mwako. Nataka Bwana utawale neno lako. Neno lako lipate kuingia na lipate nafasi ndani ya akili zetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe zaidi.
Nawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema Mungu wetu apate kuwabariki. Amen.
Amen.
Leo tutasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Samueli wa kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 8. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 3, First Samuel chapter 3 verse 1 to 8. Verse 1 to 8. I will need you to read slowly, slowly and slowly. Samueli wa kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 3.
First Samuel,
Yeah, First Samuel
and what chapter?
I think 3 verse 1 to 8.
Okay. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli.
And the child Samuel ministered to the Lord before Eli.
And the word of the Lord was precious in those days.
And the word of God Was precious in those days.
There was no open vision.
There was no open visions.
And it came to pass at that time,
And it came to pass at that time,
when Eli was laid down in his place,
when Eli was laid down in his place,
and his eyes began to wax dim,
and his eyes was what?
Began to wax dim,
And
that he could not see.
his eyes had begun to grow dim, and so that he could not see. And macho yake ilikuwa imefanya nini? Imekomaa na hapashwi kuona.
And ere the lamp
And before the lamb of God had gone out in the sanctuary,
of the Lord, where the ark of God was, and Samuel was laid down to sleep.
where the ark of God was, and Samuel lay down to sleep.
The Lord called Samuel,
The Lord called Samuel,
and he answered,
and he answered, Here I am.
Here I am. And he ran unto Eli
And he ran unto Eli
and said, Here I am,
and said, Here I am.
for thou called me. And he said, I called not.
And he said, I didn't call you.
Lie down again.
And he said, Go lay down again.
And he went to lay down. And the Lord called yet again,
And the Lord called again, Samuel.
Samuel. And Samuel arose and went to Eli,
And Samuel arose and go to Eli
and said, Here I am,
and said, Here I am,
for thou did call me.
because you call me,
And he answered, I called not.
and I call you not.
My son, lie down again.
My son, go and sleep.
Now Samuel did not yet know the Lord,
Samuel was not yet know the Lord.
neither was the word of the Lord
And he even the word of God, of the Lord.
yet revealed unto him.
And yet God came to reveal himself to him.
And the Lord called Samuel again,
And the Lord called Samuel again,
the third time.
the third time.
And he rose and went to Eli,
And he rose and went to Eli again.
and said, Here I am,
And he said, Eli, here I am,
for thou did call me.
because you called me.
And Eli perceived that the Lord had called the child.
And now Eli understood that God is the one who are calling the Lord. It means at all that time, even Eli was not yet know or understand that the child has been called by God.
Continue?
Is you and now until 8.
Yeah, that's 8.
And the Lord called Samuel again, and the third time, and he arose, went to Eli and said, Here I am, you called me.
Yeah, I read that.
And Eli perceived that the Lord had called the child.
Yeah.
Okay, that's the last one. Bwana asifiwe. Mimi nataka tusome.
Yeah.
We're gonna speak about calling. What did you hear the most? Because what do you hear couple time when Divine is reading?
Here I am.
Here I am. Why he say here I am?
Because Samuel heard a God calling him, but he was not sure if it was God.
So it means Samuel had a voice.
So,
Heard what? The voice of God.
Heard a voice. Yeah, but he thought it was Eli.
He thought that is Eli.
So he went to Eli and said, "Here I am."
And he went to Eli, he said, here I am.
And Eli denied that he called.
Who was Eli? Well, Eli was a pastor at that time. He was a priest. Ni kusema nini? Acha tusome ndani ya kitabu cha Swahili mama leo nawe sikia hapa kitu tunasoma. Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 8. Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Na mtoto Samueli alitumikia Bwana mbele ya Eli. Neno la Bwana lilikuwa chache tu siku zile, maono haikukua zaidi kama leo. Hakuna maono. Wengi wanasema wameona, lakini inakuwa ni hawaoni. Na ilikuwa wakati ule, wakati Eli alipolala pamoja pahali pake, na macho yake yalikuwa yameanza kupofuka asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Naye Samueli alikuwa amelala ndani ya hekalu la Bwana, ndani ya hekalu la Bwana pahali ilipokuwa sanduku ya Mungu. Bwana akaita Samueli, naye akasema, mimi ni hapa. Akapiga mbio kwa Eli akasema, mimi ni hapa kwa maana uliniita. Naye akasema, sikukuita, lala tena. Akakwenda akalala tena. Bwana akaita tena mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaamka akakwenda kwa Eli akasema, mimi ni hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwana wangu, lala tena. Naye Samueli alikuwa hajajua Mungu bado, wala neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa bado kwake. Kumbe neno linafunuliwa kwa mtu. Bwana akaita Samueli mara ya tatu, akaamka akakwenda kwa Eli akasema, mimi ni hapa, kwa maana uliniita. Eli akafahamu ya kama ni Mungu Bwana aliyemuita mtoto. Amina. Bwana asifiwe. Hapa tumesikia neno la habari za Samueli. Samueli alikuwa mtoto wa nani? Nani anajua mama wa Samueli? Who knows the mother of Samuel? The mother of Samuel was a lady who was barren. Mtoto wa mama wa Samueli alikuwa mwanamke mwenye alikuwa mgumba hazalake. Nani anajua mama ya Samueli?
Anasema alikuwa na hadharau.
Na mwingine ni nani? Mama ya Samueli aliomba Mungu kwa sababu alikuwa hazai mtoto, lakini mume wa baba yake na Samueli alikuwa na mwingine mwanamke. Ni kusema baba yake alikuwa na wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza walimuita Penina.
Mungu alizalaka Samueli.
Mwanamke wa kwanza walimuita Penina. Penina alikuwa na uzazi, alikuwa anazala. Na kila mwaka Mungu alikuwa na baba yake alikuwa baba ya Samueli walimuita Elkana. Na mama ya Samueli walimuita Ana. Ndio wanasemaka Hana. Alikuwa Anna. Do you know? Have you heard about the name Hannah?
Wait, Hannah?
Anna, yeah, Hannah. El Hannah. If you read in First Samuel chapter 1, you heard that story. First Samuel chapter 1. If you just go the other page, in the first before the other page, Hannah, that's the story is there. Now,
So Hannah's prayer and Samuel's prayer.
Hannah was praying and she said to the Lord, akasema ambia Mungu, akaambia Mungu, Mungu, nimeomba maombi kila siku, alikuwa naomba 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 na mpaka anaanza lia. Eli huyu, Eli kuhani, yani pastor, namwambia bulevi yako utaifikisha kanisani mpaka lini?
Wakati uko naomba, wengi wanaweza kukwambia uko mlevi, maana unalia kiolela, makamasi na kutoka mkinywa, kwa sababu hawajui mzigo uko naye. Wakati mwingine when I cry before the Lord, when even the running nose, you see the things coming from my nose, don't laugh at me, because I know the request that I have. So Hannah was praying because she didn't have a child. And she promised God, she said, if only you give me one child, and that child I will give it to you. He will stay in the church every day of his life. And God answered her, and she got pregnant, and she carried a baby called Samuel. And she went to deliver the child to the church where there is a pastor, his name was Eli. So the baby, the boy, the Bible said the boy was no, he didn't know the God, the Lord. He was just sleeping close to the ark in a pulpit. The ark, it always be in a pulpit in front. He was sleeping there. And the pastor was always sleeping in church because he was old, he was a priest. And his eyes was all cold, was grown. Macho yake ilikuwa inaenda kuzeeka kwa sababu alikuwa naye amekomala na anaenda kuwa kama kipofu, haonake tena. Hakuwa naona. Elia. So na sasa katoto pale ndio kalikuwa analala naye mkanisa, kwa sababu Ana aliombaka Mungu akampromise akasema, Mungu ukanipatia mtoto mmoja mwanaume nitamtoa mkanisa. Kwa sababu alikuwa anaonelewa na Penina. Penina alikuwa anamcheka hauza lake nini na nini. Wakati mwingine lazima ukuwe na adversary. The adversary they mock us, it doesn't mean we will die in that mockery. The mockery of our mongers, it will take us to pray longer and to pray hard to the Lord and to pour our heart before Him, because we want God to silence out the mouth of our mockery. When someone joke with you at school, because you don't do marks, you don't do this, you go back at home and pray. Say, God, give me one chance to win this exam. Then my monger will be silenced. Do you understand? Sometimes we pray. Wakati mwingine tunahitaji kuomba Mungu anyamazishe wanaotudharau. Bwana asifiwe. Awafunge kinywa, kwa sababu wakati mwingine watu wanakusema, wanakucheka, wanasema ule mtu iko hivi. Ana hakukuwa kanasema na Penina, hakupiganaka na Penina, lakini Ana alikuwa anamwonga roho yake mbele ya Mungu, akaomba maombi. Kuna mahali tunapaswa kutafuta msaada. Kuko mahali tunapaswa kutafuta msaada. Msaada wetu unapatikana kwa Mungu. Usitafutake msaada yako kwa mwanadamu. Wakati unatafuta mwanadamu, mwanadamu atakucheka, ataonekana kama iko pamoja na wewe, kesho yake atafanya nini? Atakusema. Bwana asifiwe. Katika kila shida lazima tukue na watu wanatusema, wanatupiga vita. Benye wanatupigaka vita wanatusogeshaka mbele ya Mungu ili kwamba Mungu apate kutupigania. Bwana asifiwe. Tunaweza kuona kwamba tunateseka, lakini kumbe mateso yetu iko natusogesha mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Ana akapromise Mungu, akabadilisha maombi. Wakati mwingine any other time we need to change our prayer, our topic of prayer. You was praying, Father, give me, feed, give me, give me. At the other time we need to change the topic. God, if you do this for me, I shall do this. You pray the prayer promise. You know God promise, but when you promise God too, God do. Mungu anatuahidi, lakini na sisi wakati tunapoahidi Mungu, Mungu anatendaka ili apate kuangalia kama na sisi tutakuwa wenye uaminifu kwa kutimiza ahadi zetu. Bwana asifiwe. Now hii result ni result ya prayer, sababu mama yake aliombaka Mungu, Mungu nipatie mtoto nitamtolea kwako. Na njoo naye sasa zalaka mtoto akishaeneza miaka kadhaa, mara moja akaenda mpeleka mkanisani. Njoo mtoto Mungu akamtembelea. All the time when you come to church, God will visit you. Sometimes when God visits you, you always cry, run to people. Maybe you think pastor call you. Unaweza kufikiri kama mimi nakuita. And God can use my voice to call you. Why?
Huyu mtoto alikuwa anaenda kwa Eli because he heard the voice of God like the voice of Eli. Bwana asifiwe. Mungu anatumikishaka sauti ya kiongozi wako kwa kuongea na wewe. Bwana asifiwe. God will use your father's voice to speak to you in a dream. And you can't tell me, Papa, I dream you. You told me this. It's not me. It's God. Bwana asifiwe. When I call you all the time, come to prayer, come to prayer. It's not me. It's God using me. Do you listen to me? Wakati naambia mke twende omba, mke twende omba, haiko mie, ni Mungu njo ananitumikisha. He used my voice. Why? The boy had like Eli call him. Then he said, no, I didn't call you. Go sleep. And then the Lord come again and call him, Samuel, Samuel. And he ran to Eli. He could not run to Eli where if he had a different voice. It's because he had the voice of Eli, yet Eli is not the one who called the boy. It's the Lord who was calling the boy. The Bible says was not the vision. I said in the beginning that masiku hizi hakuna vision. Vision iko because we are in the last days. Bwana asifiwe. Kuko maono. Maono iko hii kipindi tuko ndani ni kipindi ya maono. Maana tuko katika kipindi cha nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Ni wakati ambao neno la Bwana liko kwa wingi, lakini linasongwa. Maono iko nakuwa kama sio maono, na neno liko nakuwa kama sio neno, na inaonekana kwamba wachache ndio wanalipokea, sio wote wanalipokea, na haiko wote ndio wanaelewa maono ya Bwana. Bwana asifiwe. Na katika kile kipindi kulikuwa neno na kulikuwa maono, lakini maandiko na taa ya Bwana ilikuwa haijazimika. Ni kusema neno lilikuwa na lingali, na maandiko yanasema ilikuwa chache, lakini neno la Bwana liko kwa wingi, maana Yesu alishafunuliwa. Bwana asifiwe. Lakini watu hawajamwamini. Ila kipindi tuko ndani ni kipindi cha kutembelewa. Tumesikia sauti inaita. Bwana asifiwe. God is calling us to the work of God, Moses. God is calling you. Do you understand? Divine, God is calling you. Solomon, God is calling you. Mama Janet, God is calling you. God is calling you, John the Baptist. Mungu iko natuita. But the thing you need to understand is God who call you. Inahitaji uelewe ni nani anayekuita. Bwana asifiwe. Ile njo ya maana kujua ni nani anayekuita na utasema nini wakati Mungu anakuita. Eli tell him how to respond to God's calling. If God call you, how do you going to respond? Moses,
By praying,
by praying. Now God call you, Moses, how do you going to respond?
by kneeling down and then asking God what does he mean, and pray.
Nasikia Moses anasema atauliza Mungu anataka nini. Bwana asifiwe. Yeah. You can ask what does he need? Why he call you? Mungu anakuita. Now Eli said in verse 9, mstari kwa 8, Eli anamwambia Samuel ende sema namna gani? When you sit always with your pastor, with your father, with your teacher, who will tell you how to respond to the God's voice. That's why we tell you every day to come here in prayer. Kila mara wakati ambapo uko na kiongozi ataendelea kukuambia namna kuitikia sauti ya nani? Ya Mungu. Unaweza kuitwa na Mungu na hawayamjua. Samuel alikuwa mkanisa, lakini haimaanishi kuikala mkanisa njoo kujua Mungu. Na neno la Mungu lazima lifunuliwe kwako. Bwana asifiwe. Na time, wakati mwingine tunahitaji kuambia Mungu, nifunulie neno lako, unifundishe kukujua, na neno lako lifunuliwe kwangu. Bwana asifiwe. Neno likisha kufunuliwa kwako na unaambia Mungu sasa nifundishe kuitikia sauti yako. Kutokuitikia sauti ya Mungu na kutokujua namna kuitikia, ndio maana tunashindwaka kujua mapenzi ya nani yake. Maana ukishamjibia unasema Mungu niko hapa, sema mtumishi wako anakusikiliza.
Na Mungu atakwambia venye anataka kutafutia. Ndio maana Mose alimwambia, anamwambia nitamwambia anatafuta nifanye nini. Bwana asifiwe. Nitamuuliza unataka nini? What do you want? Bwana asifiwe. Okay. Soma pale nef 9 9 verse 9. Msikie gisi mwalimu pastor for today is a pastor like me here. How he told the boy to go and respond, because you can go to the wrong side. When you come to the pastor, it's not the pastor who called you to the church. No, I didn't call anybody. It's God who called us. Wakati unakia kukanisa, haiko mwanadamu ndio anakuita. Ule alikuwa anaenda kwa sauti ya mtu. Ndio maana leo watu wengi wanaendaka mkanisa, wanaenda ku wrong person, wakati kuko mwingine ndio namuita. Wakati unafata mtu uko ku wrong person, lakini fata mwenye alikuita mkazi. Bwana asifiwe. Your family can sacrifice you, can put you in a church, but it doesn't mean the pastor will, the one who call you to the church is God will visit you. There are time to sleep in a church and waiting for the voice of Lord. Read that verses. Ni wakati wa kulala mkanisa na kuomba Mungu, lakini kuna wakati wa kusikia sauti ya Mungu pia.
9.
9 verse 9.
Therefore Eli said unto Samuel,
Hivi sasa Elia akaambia Samueli mtoto, akaambia kijana,
Go lie down,
enda lala tena.
and it shall be,
And wakati itakuwa
if he call thee, thou shalt
kama amekuita tena utasema,
speak, Lord,
ongea Baba,
for the servant heareth.
kwa sababu mtumishi wako
So Samuel went and lay down again.
anakusikiliza. Na Samueli akaenda akalala tena kulingana gisi Eli alivyosema. Enda omba tena kama vile wanavyokuambia omba tena.
And the Lord came
Na Mungu akakuya tena.
and stood and called as at other times,
Akamuita tena gisi alikuwa anamuita tena. Mungu anaitaka tu vile vile alikuitaka, njoo vile ile sauti itaendelea kurudilia. Hawezi kukuita mara moja, ataendelea kukuita kusudi upate kuelewa.
Samuel, Samuel.
Samuel. Samuel.
Then Samuel answered,
Na Samuel akajibu
Speak, okay, for thy servant hear.
akasema, Mungu ongea, mtumishi wako anakusikiliza. Bwana asifiwe. When we pray, we need to give God a time to speak to us. Do you listen to me? Wakati tunaomba lazima tupatie Mungu nafasi ya kusikiliza sauti yake. Wakati gani njoo ulipatiaka Mungu wakati ya kukusikiliza? Ama unamalizaka maombi kwa kusema tu peke?
What does it mean, like, wait, for the ears of everyone that hears shall learn?
Yeah. Anasema Mungu alikuwa ile ni unabii sasa yenye Mungu alimwambia enda kuambia watu. Akasema nitakujaza nguvu wakati unaongea kila mtu masikio yake tawaka nalo. Neno litasikuya na nguvu. Mungu alimupa nguvu. God gave him the power of word if everybody listen, because imani inakuya kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Kila mtu atasikia neno litawaka kwenye masikio yake. Sasa vile kuko mtumishi mwana aliongeaka iko mzungu mwatu watumika nayo huko. Niko namwambia maneno ya Mungu huku kote kunakuwa red. Kunakuwa red. Na anasema acha kuongea because your word is hitting me, it's like a burning. Yeah. So ile ni unabii. Sikiliza sasa. Listen now, listen. Sometime when we come to prayer, you need to give the Lord the time for him to speak. Wakati mwingine wakati unakochukua kwenye maombi, tunapaswa kupatia Mungu wakati ya kuongea. Bwana asifiwe. And when you pray yourself, unahitaji kupatia Mungu wakati wa kuongea. But sie barokole tunaombaka mpaka unamaliza kuomba, unasema amen na wanaenda na wasikiliza Mungu. Bwana asifiwe. It is time us to know how to say, say the Lord, say your servant is listen. Means humble yourself and accept the calling and be steady, listen to the voice of God.
Listen what God send you. Now here we sit down. That's why wakati tunakuja mbele ya kuomba kwenye maombi, hatuendake bila kusikiliza neno la Bwana. Bwana asifiwe. Now Mungu alikuwa anatuita sisi. Every day God is calling. Today God is visiting us. Na wewe kwenye utaenda, kwenye utakuwa wakati wa kulala, katika usingizi, ndani ya ndoto, anaweza kukutokea. God can visit you and it will be according to your prayer. Samuel was sleeping in church, waiting, waiting, and he didn't know the Lord yet. And God was not yet revealed himself to him. Ask God to reveal himself to you and to reveal his word in your life. And your life will never stay the same again. Bwana asifiwe. Ambia Mungu ajifunue kwako na afunue neno lake kwako, na maisha yako hayatakuwa vile vile. Kulingana na neno hili, nitapenda ile ambayo umejisikilia ndani uende ukajiombee. Bwana asifiwe. For this reason, I need you to pray what you heard in this word. Pray for yourself so God can visit you. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu, tumejifunza kuhusu kuita kwako na itikio ya mtoto Samueli wakati ambapo alikuwa anaenda kwa mtu, kumbe na Mungu ndio anamuita.
Katika jina la Yesu Kristo, asante kwa hili neno. Baba,
Tusaidie Bwana, tusiende kwa watu, lakini tukwende kwako wewe ambao unatuita kwa kazi. Wakati mwingine tunaenda kwenye wrong person wakati ambapo tunahitaji kwenda kwako.
tupe nguvu
Tupatie uweza na nguvu na mamlaka na upako ya kusikiliza sauti yako ili kukufuata na kutumikia.
sauti yako na kukufuata. Asante Yesu, maana uko Mungu.
Asante kwa sababu ya neno lako. Wewe ndio Mungu mwenye neema zote.
Asante kwa hili neno, gusa ndani ya roho yangu,
Jifunue kwangu, jifunue kwangu, jifungue kwa watoto hawa, jifunue kwa mama, jifunue kwa kila mtu ambaye ananisikiliza kwa hii wakati, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, endelea ukatutembelea na
Ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima.
maana hakuna
Tunaitikia ndiyo kwa sauti yako, maana Samueli alikuwa mtiifu, alikuwa analamuka naenda kila mara walimuita, hakuchoka na kuitwa. Wakati aliitwa alienda kabisa, alikuwa mtiifu kwa sauti, na akasema Baba umeniita, akasema umeniita, akasema umeniita.
kusema jua hii kazi tunasema kupitia maisha yetu, maana tuko pembeni ya kazi.
Lakini Bwana hakuchoka na kushimama. Wakati mwingine watoto wangechoka, angesema kwa nini umenisumbua? Kwa nini umeniamsha saa yote? Na umesema haiko wewe, wakati niko nasikia sauti yako. Asante Bwana, nisaidie, nipatie uvumilivu ya kujua sauti yako. Hata kama utaniita mara ngapi, nitasema ndio. Acha na watu wako waseme ndio, kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na upewe sifa, tukufu na heshima. Shukurani zikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu abariki neno lake. Amen. Basi tutaomba kwa mwisho. Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen, amen. Haleluya, amen. Amen, amen. Haleluya. Oh, haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Me, amen. Haleluya. Oh, haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh, haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Karibu sote kwa kushukuru Mungu kwa kazi ambayo ametenda siku ya leo. Karibu sote kwa maombi.
Baba, asante kwa kazi yako kubwa, tunasema ubarikiwe na upewe sifa.
Asante Yesu kwa kuweza kuwa pamoja nasi, unaendelea nasi na umemaliza pamoja nasi.
Asante Baba, tulianza na wewe, tulikuomba.
Ubarikiwe na upewe sifa, utukufu na heshima.
Asante na sasa tunamaliza na wewe, tunaomba.
Shukurani zikurudilie kwa kazi yako siku ya leo.
Asante kwa kuwa pamoja nasi na kutusikiliza.
Uinuliwe kwa ajili ya kuongea na taifa lako.
Asante kwa hili neno inayoanguka hapa, mfalme wa salama.
Asante kwa kuongea na maisha yetu kwa neno lako siku ya leo.
Baba, asante kwa kila kitu yote mahali hapa Baba.
Utukuzwe na upewe sifa, utukufu na heshima. Shukurani zikurudilie. Wiki hii mkononi mwako, ibada ya kesho mkononi mwako.
Tunasema ubarikiwe na upewe sifa. Acha Baba endelee ukatende na mapenzi yako ifanyike.
Ututangulie Bwana, utuwezeshe wiki mzima, nimekabidhi mkononi mwako, maana tunaamini ya kwamba utatutembelea na umetutembelea siku ya leo.
Ee Yesu, utuone na ututazame na utuguse familia mzima.
Neno lako livae mwili katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Asante, tunaendelea na kusikia sauti yako. Endelea ukatuita Baba.
Asante Yesu, upewe sifa kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, ubarikiwe.
Amen. Neema ya Mungu Baba na upendo wa Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu utembee nasi leo, sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu atubariki na tutatembea na amani ya Yesu Kristo.